Inanisumbua tu, we must talk about this. Like kuna kijiji fulani inajiita Tanzania, alafu kuna mrembo mwingine ni mrembo kweli, like kuna chokora fulani, sorry, like kuna mrembo mwingine anatoka Tanzania anajiita Aisha sijui nani, like msee alikuja tu kwa show Obinna, anaanza kusema ati madembo wa Kenya ni wachafu, hawajui kuoga, ati na wako na kiburi. Like how comes unakuja tu kwa show kama unasema hivyo, like mademu wa Kenya ni wachafu, like mademu wa Kenya ni wako na kiburi na hawajui kuoga. Hapo kwa kiburi ndakubali, juu hakuna mdemu hana kiburi. Mdemu lazima kuwa na kiburi because asipokuwa na kiburi msima so malafi maboyo watamtafuta kila wapalo wamsake. So dem lazima paka kuwa na kiburi. Na hapa
Welcome all to the Real Me Podcast. Subscribe, ring the bell.
Yo, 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 welcome my family mazee. Welcome to episode 11 mazee. Unajua si rahisi kufanya this thing peke yako. Hey, leo mazee, leo ni kumoto. So leo it's so red. It is so red. It is so fire because I'm wearing navaa kitu red kwa kichwa because ni fire leo. So my two colleagues Vida and Suspendic. Hey, msee anakuwa na jina ngumu. Ameenda for a vacation and what back soon. I think Suspendi atakuwa wa kwanza kurudi, then Nyavida atafuata because mama mwana peke yangu nipigie mboka wa peke yangu juu si rahisi kupiga, lakini siwezi kosa kuwapea new content, new vibe and inshallah. So tune to episode 11. Make sure you just subscribe, you share and you link to anyone you like manze. So leo ni kumoto, leo tutakimbia tu just mbio mbio. Leo kuna stories na trend huku nje vibaya sana na lazima paka tuziangalie. First of all, lazima tuanze na hii moto kwanza ambayo inanisumbua. Like inanisumbua tu, we must talk about this. Like kuna kijiji fulani inajiita Tanzania, alafu kuna mrembo mwingine ni mrembo kweli, like kuna chokora fulani, sorry, like kuna mrembo mwingine anatoka Tanzania anajiita Aisha sijui nani, like msee alikuja tu kwa show Obinna anaanza kusema ati madembo wa Kenya ni wachafu, hawajui kuoga, ati na wako na kiburi. Like how comes unakuja tu kwa show kama unasema hivyo, like mademu wa Kenya ni wachafu, like mademu wa Kenya ni wako na kiburi na hawajui kuoga. Hapo kwa kiburi ndakubali, juu hakuna mdemu hana kiburi. Mdemu lazima kuwa na kiburi because asipokuwa na kiburi msima so malafi maboyo watamtafuta kila wapalo wamsake. So dem lazima paka kuwa na kiburi. Na hapa lazima kuwa na kiburi. Umeona? So hakufanya poa for me, hakufanya poa. Like Kenya wanamfanyia ile kitu. Kenya wanamsalimia vibaya sana. Hapo kwa TikTok wamemsalimia vizuri, account yake imebaniwa, no more Aisha account, no more. Imebaniwa vibaya sana. Nasikia pia wanamkuja IG. IG nao wanamfukuza vibaya sana. Wanareport account yake vibaya sana. Unasemaje tu mademu wa Kenya hawajui kuoga, ati hawajui kuoga hapo chini? Wapi? Ati yeye anatumia 1 million shillings per month kuogesha hapo hivyo hizo maeneo hizo. How comes? Like unachukulia mademu wa Kenya aje? Na bado tutakufuata paka kwenye Tanzania. Tunue nchi yenyu. Like Tanzania ni kijiji fulani bana, it's just a village. Haujui kama Kenya sisi ndio capital city of Africa. Sisi ndio kusema Afrika manzie, mpaka Nigeria anatutambua dema anaongea nini. Alafu same same situation Obinna yeye pia aliruhusiwaje hata akaongea, hata it was a show, like the show could end. Like hiyo show ingeisha tu hapo hapo. How comes anasema na anajua tu hapo kuna ule hostel anaitwa Pamela. Ule hostel anaitwa Pamela, like ni kama alimuingilia, like hafu Obinna like he's just laughing. Like Obinna for real au kufanya poa. Like lazima wewe ndio uambie tu dema ombe pia Pamela msamaha because it was good. Juu Pamela alikuwa hapo, alafu Obinna was there, alikuwa tu hapo kwa anaangalia kitu inafanyika and that was not good at all. Hiyo si kitu ambayo tabia inaweza fanyika Kenya mazee. Like anawaambia, like alikuwa anaingilia, like Pamela alikuwa hapo. Like obviously alikuwa anaona tu kama anamwambia, then Obinna was just laughing. Obinna saa zingine na saa zingine hata siwezi ongea, but Obinna kwa msee fiti, like he did to trend, but tutamfunza huyu dem lesson vibaya sana. The same situation, like Samidoh alitembelea Bahati. Alitembelea Bahati, Bahati akasema the reason why he will not pay the 1 million he agreed to pay the Harambee Stars. Sijui Bahati amesota. Kwani pesa hizo pesa ziliisha wapi? Pesa, oh, maybe sahii unajua kampuni za kubet sahii zimewekwa section zingine kali kali. So kuna many situation ambaye alikosa kufanyika. Amesema atalipa hiyo 1 million because of some situation ina overcome. So no win, no win kama una do wewe useme tu maana si ku agree na atakosaje do na nimeona Diana akigift Morgan 500,000 lete aenda apige pocket money, like pocket money for 500,000. Aki. Ai manze, mimi sijapata hiyo life. Ai, sisi kwetu tunapo pocket money 500, mtu wangu, nini imekutosha na mzayana kuona amekupea do mingi sana. Mtu ampo 500,000 aenda fanya nini mtoto mdogo? Mtoto hata hajafikisha 18 years, 16 years I think. So anapewa do na enjoy. Ai, what? Like the story that's trending about Kenya, like msee kuwa na kiburi na pride. Like hii kiburi na pride nayo ni mbaya sana. Ukishika pesa unaanza kuwa like Augustine Omondi, Augustine Odhiambo. Augustine Odhiambo hata jiweka kwa hiyo qualify finals of CHA, like World Cup wajaekwa because what? He was rude. Alikuja training kama we in hangover. Father refused to warm up against the match of Zambia, imagine. Ah, sasa kocha akadaiaje, una leta zake, mimi pia nampea zangu. Unajifanya kuna kiburi, umepewa dose, umepewa pesa kidogo, unapewa tu na Ruto, unaanza kusema una kiburi. Augustine, acha hizo msee, focus on your life. Pesa si kila kitu, look at your talent. Focus on your talent and passion. Yaani passion itakupeleka mbali. Pesa maze, pesa lazima ikue, lakini pesa isikupe kiburi na pride. So hiyo ni kitu ambayo tunaweza sema, like just unakuja aje field na hangover, alafu unakataa kutrain. Unakataa kutrain ati Zambia hiyo game. Of course like amenyimwa fursa. Ndio maana hiyo day game ya Zambia alipigwa bench. Hiyo game ya cheza na Madagascar alipigwa bench because alionyesha kocha kiburi na kocha akamfanyia kitu. Umeona? So the same situation like hata Ode Maisha pia anaonyesha kiburi sana. Amesema Wakenya wana tabia like ameomba msamaha, lakini Wakenya bado wanamuonyesha tu like Wakenya we did it that thing. I appreciate for Obinna. I appreciate what Obinna alifanya vizuri kumleta na tutamuonyesha. Endelea kuleta Watanzania tuwafunze, yani Obinna endelea kuleta Watanzania tuwafunze sisi ni wakina nani hapa Kenya. Alafu kuna hii tabia, kuna Probox imesposiwa pale Meru County. Imagine Probox imebeba watu 18 mazee, 18 supu. Guy, yani Probox inabeba watu 18, like wa Meru inakuanga shida gani yani? Hii inakuanga shida gani? Inakuanga shida gani yani? Mnabeba 8% bila huruma. Ni kama watu wamezoea tu, like wa Meru mazee, hii njaa mazee, hii njaa ya Meru mazee sijui shida iko wapi. Tosheka, si Probox inabeba watu wangapi? Si wanne ama watu 18 kwa boot. Hey, life is so hard bana. Trending stories zinanimaliza hii wiki. Yaani trending stories zinanimaliza hii wiki vibaya sana. Alafu kuna msanii anaitwa Shaskido wa Silas Gang ame tweet pale IG, amesema ana undergo through depression, amejaribu sana ku take care of your family kama za father, like ameshindwa vibaya sana, like maisha imemtandika, like the deal that you signed, the management to your R walikuumiza sana. Hiyo ndio kinaweza sema. So ni management yenye ambayo mliingia, it was so bad, lazima it is so red, like ukiona kitu red toka mbio mazi, it's so hot. Uliingia hapo kwa management, like life so hard, like let's go and support that guy mazi, umse Shaskido wa group ya Silas mazi. I think ye ndo amekuja akaongea, na sijui wengine sasa, wao wengine wako aje sasa, because sioni music wanatoa, wako tu like I think Silas ule Miracle Baby, I think ye maybe ana push music zake juu siku hizi anapiga kigosho, ngoma zake mingi anapiga kigosho. So anaendelea. Shaskido amesema yeye ametry so hard, ame reach out to Eric Omondi amsaidie hata kama atapata piko. Imagine mazi, life imefika hapo mzee, msanii mkubwa kwa unajua msee alikuwa anapiga mashow. Hey, mazi, life inakuanga so hard. Life inaweza kutwanga nani. Ilikuwa uko juu unashuka chini vibaya sana. Life inakutwanga inakwambia rudi chini. Yaani msanii anasema hata kama nikipata tu hata ndudhi ambaye nitalisha familia yangu, And like so hard, life is so hard sometimes. Yo, so guys, mwenda msupport huyo jamaa. Like Eric Omondi, najua utafanya ile kitu. Ferus, yani the other day I see Eric Omondi alip mother fulani hapa, anaitwa Mama Agnes, with 2 months and old and 2 months old son. Alikuwa ananyeshwa na mvua hapa Mombasa, iko within tu hapa hivi pale pale karibu na stay. So Eric Omondi used the Kitengela money, has promised to rent for her home and start business for her. Eric mazi, Eric, I big up to you. Like Eric anasaidia wase huku nje and we big up for that. So kitu ambaye like ina trend kusema tu Eric is doing a good job, like aendelee tu hivyo, like asaidia wasee. Like wasanii wengi wafanyi kitu kama, like, imagine Eric is a comedian, like is a president of comedian in Africa. Ame invest, anasaidia wasee sisi kwa sisi. Lakini kuna wasanii wengine wako tu hapo kwa milele. Lakini hujasikia msanii ametoka ameenda kusaidia msee, huwa anashangaa hizo pesa wanapeleka wapi. Like sisi tumeng'ang'ana chini, tumebanduza 2020 nyumba yako, alafu msee akipata na shida unajifungia kwa nyumba yako, unaanza kupromise ati mtapeana 1 million. Huwa zinaisha hizo 1 million vibaya sana. So hapo kitu like there's a drama going through a CHAN final cup, ati wanaita Zuchu ili akuja perform the day of final. Like this thing, like hiyo najua Kenya wataenda, sijui Kenya kama wataenda. I think, I don't know if they will go, but I pray waende, then wamshow tu, yani wamshow ukweli tu kwa stage. Like Zuchu tu ande ata perform. Sasa ataimba nyimbo gani? Ataimba Amanda Kai. Sasa nani atasikiza nyimbo ya Amanda surely? Ah, that song shit, shit, yani so shit. Hiyo song like haikuwa poa. Yeah, it's not good, but inaona ina trend, sijui ina trend aje, sijui ni mashetani inatrendisha, but that song for me it is not good. Zuchu aliimba tu, aliamka akaimba Amanda. So yeye nimeona watasetiwa ata perform final match between Madagascar and Morocco at Kasarani Stadium Saturday 6 p.m. I will not attend such thing. I will not ever attend such thing of an Zuchu sijui festival sijui nini, sitaweza. Like na attendwaje kitu kama hiyo? Like I'm not, naendaje kitu kama hiyo? Siwezi enda. So nimeona we have a prediction candidate ambaye msee atasimama, like mnamjua huyu Boniface Mwangi as officially vie for president in 2027. Yeah, so Kenya we should choose wisely mtu wa kuvote. Like tumeona msee ameamka, Boniface Mwangi, huyu msee ambaye unasikia alitakuwa kule Tanzania, like amesema yeye atasimama for election 2027. So we are Kenya to choose, tutapigana ni kura. Like tena nimeona Gachagua hiyo day ya interview na Citizen Okwara alisema ati atasimama kwa sasa nashangaa. Like kwani Kenya constitution kwa inasemaje? Like mimi najua msee akiimpeachiwa haizi simama tena for within 10 years, like 10 years. Like I see like inasema hata kwa ballot paper. I wonder. This Kenya pale tunaishi. So yeah, there's a news ambayo inanifikia sahi, like there's 27 August it will be a holiday, public holiday, Katiba Day holiday. Ruto baba ma holiday anatuongezea tu ma holiday hapa hivi. Tunaweza tuongeze ma holidays tupumzike bana. Kenya we must rest, like we are tunaenda 5 days a week, so we must rest to ndio tusikie fit. So 27 August it will be in a holiday of Katiba Day. Kana ya Katiba Day na watu hawafuati katiba. Hakuna katiba wanafuata, like ukienda like kuna more corruption, like unaenda kesi sijui nini inapelekwa hivi hongo nini, like no katiba. We appreciate this a whole hiyo story sasa ya constitution sijui katiba day sijui nini, like we appreciate for the holiday, but you know. So kama nani anajua kuna story na trend hapa hivi, kuna msee prefect ameseti msee wake. Hii kuwekenga ma grudge tukikuanga high school mazee ni mbaya sana. Imagine nani anajua Dan Wema. At Dan Wema alirichiwa na prefect wake with bad virals. Like msee huyu prefect amekuja akasema ati huyu Dan Wema ni lakini hamjui atakuja wachote ayu kitu anafanya. Hii kuwekenga grudge ni kuanga mbaya sana. Kuwekenga grudge na wasee high school ni kuanga mbaya. Juu unaweza kuwa famous na akuja akakuspot akasema siri zako na huwezi jua. So kuna break news ambayo like ina Sakaja. Like what is Sakaja doing in Like Sakaja anafanya Nairobi, like si atoke tuende ushago. Like kuna 70 MCA wanataka kuimpeach Gachagua. Ah, sorry, wanataka kumimpeach Sakaja. Najua historia ya impeachment ilikuja tu kwa Gachagua. Sasa najua tu ni Gachagua. So Governor Sakaja wanataka kuimpeach Nairobi. 70 MCA wameagree wanataka kuimpeach. I think imepita hiyo 3 third. I think so. It's almost 3 third. So I think wanaweza muimpeach. Like Sakaja kazi yake ni kutoa tu ma dimples hapa tu hivi tu hivi. Like how is Sakaja is nothing doing in Nairobi County. It's just eating money na kulipa magunzi hapo hivyo. I don't know, but I think that Sakaja kuna kitu anafanya. Like it's so different. Like hata hapo Mombasa there's a kama like no thing is doing, like kazi iko tu hivyo. Mombasa is just like that. So we must choose good leaders. Mnachoose wasee, mnachoose watu na tena after 1 year wanaanza ku relax. Ojimbo kwa imioleta hapo kwa serikali. Au wanaanza chukua pesa wakiweka kwa mfuko zao. Na si hapa mayouth tunaumia. Kama Gen Z tunaumia hapa hivi. We are struggling in this life. So may I pray for impeachment bana. Wa impeach wa governor aende nyumbani. And Western alime njugu. So there's a kabla ndo nataka nimalizie sasa, nataka tuende kwa Kisii. Like Kisii there's a woman ambaye alipata wasichana wake, alipewa wasichana wake wawili wafanye job. This is a real story. Like alipewa wasichana wawili wafanye kazi kwa nyumba, like akapata wasichana wake wamekaa tu wametulia. Ah, sasa mother akadaiaje, acha ni hapa jikoni nipike niwaletee mkule. Mother huyo alifanyaje? Alikuja ameleta kabeji na sukuma amefunika kwa dish mbichi, kabeji mbichi, imagine. Hey guy, kabeji mbichi na sukuma mbichi. Akaletea watoi wake wasichana, akawekea kwa meza. Haya, pakweni mkule. Like ni wasichana wakubwa over 18 years manze, wamaliza chuo, wako tu nyumbani wamekaa. Like madha watoke kuja wapikie. Huyu madha Mkisii alikuwa so naye ako na drama sana. Wakisii mtaniua na hizi madrama zenyu. Anaambia ati na mkimaliza sukuma mchukue hiyo cabbage mkatekate hiyo cabbage mkule. Guy, na ni mbichi, it's a raw cabbage and sukuma. Hey, so funny mazee. Ati mboga mbichi ndio hiyo hapo mkule. Walitweet hapa hivi, enye sukuma na cabbage. Mtakulaje tu a raw spinach mazee, a raw cabbage. Like wasichana naye pia walianzaje tu hivyo. So like those are trending story ambazo zimetrend this week. So support, like just listen to trending story trending. Like Kenya kuna vibe. Kenya ukilala tukiamka, like stories ziko mingi. Like nikiamua kusema stories zote hapa sitamaliza, though there are many stories trending in Kenya and we need to cover them all ndo tu udaku isitupite. Like in Udaku Zone. It's not a Udaku Zone, but it's a podcast. We talk about anything. It is a real me, so we talk about anything that is happening in Kenya. Like my colleague wakikuja ndo will focus on what to do. So I don't have any much, just tune in to our podcast, the Real Me Podcast. Make sure you subscribe, you like and you share mazee. Unajua that is the best thing you are doing. Si rahisi kuja hapa kuface camera. Like just big up, support and inshallah good vibe and inshallah. Me, I'm just waiting for the new song of Nviiri Otile verse Otile feat Nviiri. No, itakuwaje? Itakuwa kama nyimbo ya Otile na nani na Okello Max. Hey, that song is a hit. I appreciate that song. So guys, make sure you like, subscribe and God will appreciate what you are doing. Tujitume manze. Peace out. Inshallah. Episode 11 out.